Ebi, mambo vipi?
Salama.
Poa.
Niko poa.
Tumeanza Januari. Hii ni Januari nomaari au Januari kwako?
Ni Januari.
Ni Januari.
Januari.
Kweli kabisa.
Mwezi wa kwanza.
Sawa. Unaonaje mwezi wa kwanza huu?
Kiukweli ni mgumu bro. Yaani ninavyoona ueleweki eleweki yani. Watu hawana hela. Sorry.
Okay.
Watu tumemaliza hela na mwezi wa 12 kwa sasa hivi tupo tu.
Okay.
Tunasubiria Januari iishe.
Wewe ni miongoni mwa watu ambayo walikuwa wanasaga story kwamba Januari ni ngumu, Januari ni ngumu, na you have experience kwa Januari ni ngumu kwa zile Januari ambazo umeanza kuanza kuziishi toka kwa unajitambua na kuanza kutafuta maisha.
Kiukweli Januari ambazo nimeanza kuziishi nahisi hii ni Januari ambayo ni nzuri kwa upande wangu yani. Haijanichapa sana kwa sababu mwezi wa 12 nilimake sana hela. Yeah.
Investment zilikuwa nyingi sana mwezi wa 12.
Yeah, zilikuja kuja, si unajua.
Ni tabia gani ambayo ulikuwa nao 2021 na hii 2022 hataki tuende nayo kabisa, ile tabia tumeicrush, hatuhitaji kabisa?
Tabia ya kuleta shobo kwa watu. Tabia ya kujifanya mimi nawajua sana watu. Tabia mtu akinikataa mimi namkataa mara 100 zaidi. Akiniona wa nini mimi namuona wa kwa nini. Kwa hiyo yani sasa hivi tabia ambayo nime upgrade ni mind my own business basi. Yaani kama halinihusu halinihusu, kama linanihusu twende. Yaani hivi sio hivi tena.
Sawa. Hizo ni tabia ambazo hatutaki tuingie nazo mwaka huu. Mwenye sawa, pokea.
Ala?
Okay, sawa. Hizi ni tabia ambazo mwaka 2022 hatuingii nazo. Hebu tuambie moment gani ambayo ukikaa ukifikiria mwaka jana unasema ilikuwa ni wonders, ilikuwa ni moment bora kwako wewe.
Yaani mwaka jana hakuna moment ambayo ilikuwa ni nzuri kiukweli. 2021 hakuna moment ambayo yani ilikuwa ni nzuri, labda mwezi wa 12 mwishoni kiasi. Yaani ndo, yani kuna muda nilikuwa nimepata moment nzuri mpaka sasa hivi nazitamani. Lakini pia imenisaidia kujigundua kinamna moja au nyingine kwenye maisha yangu 2021. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo. Nilikutana na changamoto nyingi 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 sana.
Okay, sawa, hebu niambie na ni moment ipi ambayo huwezi kuisahau mwaka ule?
2021 moment ya kushiriki kwenye beki tatu. Ilikuwa ni ngumu kiasi ila sio sana. Lakini ni moment pia ambayo yani imenifanya nijitambue kwa namna moja au nyingine. Imenifanya nijue kwamba kuna sehemu pia kama sio hivi tu, kuna sehemu pia ambapo naweza nikapata fursa kufanya na watu tofauti tofauti, japokuwa haikuwa rahisi yani kumaanisha mpaka kuigundua hiyo moment.
Tumeingia mwaka huu na umesema mwaka jana ulikuwa katika beki tatu na still beki tatu endelea kushuti. Chance aliambia soon mnaweza mkaingia location kuendelea kushuti. Hebu niambie uhalisia kuigiza kama wewe uko unajitegemea na uhalisia kuigiza katika product kuwa chini ya mtu. Kipi ambacho ulikuwa unaenjoy zaidi na kitu gani ambacho umejifunza kwenye career yako ya uigizaji?
Nikiongea katika swala la kujifunza kwenye career yangu ni kwamba labda mimi mwanzo nilikuwa nimekiti kwenye upande fulani, nikawa siwezi labda kubadilika kwenda kwenye upande fulani. Kitu ambacho nimejifunza kwa sasa hivi kwamba tusikalili kitu ambacho tunachokifanya. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya zaidi na bado vikatupresent sisi kama sisi. Unajua kwenye beki tatu nimecheza ndio kama EBITOKE, lakini ukiniangalia vizuri unakuta kwamba kuna kitu ambacho kime exchange, EBITOKE ame exchange. Yeah.
Sawa, tuseme hongera. Nakumbuka nilipiga story na wewe ukasema miongoni mwa vitu ambavyo haukokuwa navyo au yani hauko will knowledge kuwa navyo ni swala lile la kutoa moyo wako kwenda kumpa moyo mtoto mwanamke mwenzako, na mimi katika mahusiano. 2022 tumeingia vipi? Tuna mpango wa kuwa na yule official pengine ambaye tunafikiri tukiwa naye tunaweza tukafika naye malengo fulani hivi hata kwenye ndoa pia.
Kwa maisha sasa hivi official hawezi kawepo. Yaani kusema kumweka mtu official kwa life ya sasa hivi bro, hapana kabisa. Yani sifikiri na hilo alimo kabisa kwenye akili yangu 2024, 2022 sorry. Yaani nataka mafanikio yangu yaonekane zaidi kuliko miaka mingine ambayo tangu nimejulikana. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao nataka nijipange vizuri, ni prove kwa kila mmoja kwamba mimi ni mtu fulani, kwa fulani, life yangu iko fulani, unajua ile. Yeah.
Lakini sio mapenzi.
Sio mapenzi, yani hayapo kabisa kwenye akili yangu. Yani kama tukikutana, tumeelewana, tu vibe, Kila mtu atembee kizake. Yeah, sio kwamba ndio tu tumekutana tumeelewana ndio utake kuwa permanent. Hapana. Sio kwa maisha ya sasa hivi. Kila mtu amind tu business zake, kila mtu amalize hamu zake, upite kushoto na mimi nipite kulia. Ukinitaka tena nitafute, pita kushoto, yani hivyo, ila kuweka permanent ni kuumizana huko. Si unajua.
Wewe ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanaongaga hii kauli mkono kwamba wanaume wote wako sawa.
Wanaume wote ni mbwa. Baba yao sijui ni nani, lakini wanaume wote ni sawa. Yaani hakunaga wanaume ambao wametofautiana hata siku moja. Mwanaume, yani wewe ni mwanaume sawa na huyo na huyo na huyo. Yaani tabia yenu ni moja.
Okay. Sawa. Katika mahusiano kinachoumiza ni ile expectation yako kwamba ulitegemea EBITOKE nitakuwa naye milele, lakini akaja akaniumiza. Ni kitu ambacho kinaumiza katika mahusiano, si ndio hivyo?
Yeah, especially kwa wanaume wanakujaga kwanza kwetu sisi kututamani, lakini baadaye sisi tunawapenda. Kwa hiyo tukiwapenda wao wanakuwa washapata kile wanachokitaka, afu hawatupendi tena kama vile walivyokuja. Kwa sisi ndo tunakuja tumependa, kwa mwisho wa siku sisi ndo tunaumia, unajua zile. Yeah, afu kuna type ya wasichana na wasichana wanapenda, sio kwamba kila msichana, no, kuna type yake. Kuna watu, yani kuna baadhi ya wasichana ambao wao wanapenda kweli.
Sawa. Ni tabia gani wanaume huipendi kwa Tanzania ni wanayo tabia hiyo, afu unaona kama kimtindo tuna fail wanaume kibongo bongo?
Uongo, ni waongo sana. Yaani ni waongo sana, waache tu uongo.
Uongo gani ambao ushawahi kupitia experience katika mahusiano yako ya mwisho ambayo tunayafahamu ya Starboy, ambao you never ni ukija ukisikia kwa mwanaume mwingine akikwambia unasema brother it is better tukaishi hapa hapa sasa tuendelee.
Wala hakuna.
Ila wanaume ni waongo.
Ya, ila wanaume wote ni waongo. Kama ana mtu mwingine hawezi kukwambia kwamba ana mtu mwingine, anakwambia rafiki yangu tu, amna huyo mshikaji wangu tu. Wewe sasa unaendelea kuwapa nafasi, kumbe wenyewe wanaendelea mambo yao. Wanashindwa kusema kwamba wewe mimi sikutaki tena, japokuwa ukweli unauma, lakini bora ukweli kuliko kumdanganya mtu.
Ni bora maumivu ya kweli.
Ya, mwambie yani bora maumivu ya ukweli, kwa sababu atakuwa ashajua ukweli, ataumia, lakini anajua ukweli kuliko yeye kuja kugundua baadaye sasa. Ndio akakuchukia kabisa kwenye maisha yake, akasema huyu ni mwongo, unajua?
Ikitokea shoga yako anakupigia story kuhusu mahusiano yako ambayo alipita nyuma, huyu shoga amekaa katika kundi gani?
Sina shoga hivyo, labda kama ningekuwa nisha experience, lakini sijawahi ku experience hivyo.
So ikitokea shoga yako anakuambia kuhusu mahusiano yako ya nyuma, bana anakuambia wakati tuna date labda na Starboy, labda Mrela, like nani nani, labda Mrela yuko peko bora au bana Starboy yuko peko bora, anajaribu kuconvince urudi nyuma.
Hakuna aliye bora bwana, wanaume ni wale wale.
Hakuna la bora. Pengine ndio sababu ambayo inakufanya usiwe katika mahusiano.
Sijui, lakini mimi nachojua wanaume ni wale wale, hakuna bora zaidi ya mwenzie.
So amini wewe amini kama kuna wanaume wa cheat.
Hakuna mwanaume ambaye achiti. Wanaume wote wanachiti, ila tu yani asipokuonyesha ni kwamba amekuheshimu, ila wanaume wote wanachiti baba. Wote. Yaani sisi wanawake tunapenda, tukipenda, yani tukipenda sana yani hatumtamani hata yule mwanaume mwingine.
Wanawake je?
Yani sisi tunaikuwa tunamuona ni mwanaume wetu tu. Mwanaume wangu yani ndio ninayemuona, hata aje nani, hata aje nani animwagie pesa hapo. Wala yani sio hata hela zenyewe zinaweza nisizile, nikataka kula hicho kidogo hicho cha mume wangu.
Kula tu hela mapenzi. Wow. Amazing.
Kwa sababu tunapenda kweli.
Sawa, umesema wanaume tu wako sawa, lakini umesema wanaume kibongo ni waongo sana. Lakini baba ambaye alimzaa mwanaume bongo na baba alimzaa mwanaume Marekani wote ni mmoja. Do you think labda ukidate labda na mwanaume wa nje wa bongo labda kuna some ka uongo fulani kakapungua hivi?
Wanaume wa nje. Wanaume wa nje ni tofauti na wa Tanzania. Sijui wa Tanzania. Mimi naongelea Tanzania kwa sababu ndio nchi ambayo mimi nimekulia. Unajua mwanaume wa nje yuko tofauti kidogo. Naweza nikasema sijui ni malezi ambao wamekulia tangu wakiwa wadogo, tofautisha na sisi tu wa kuamka kula vipolo, kufanyaje, hatuelewi chochote tutakapokulia hapo hapo. Kwa wenzetu unakuta wamekuwa yani ya kujifunza upendo ile, unajua kujifunza upendo, afu wamekuwa katika ukweli na uwazi, usidanganye, useme hivi hautaki hautaki, unataka sema, yani wakuwa wawazi. Lakini sisi mimi naweza labda nikawa nakupenda wewe lakini nisikwambie, umenielewa? Au wewe unaweza ukawa unapenda mimi lakini yani ukawa unaona kwamba hichi kitu kwa huyu mtu hakiko sawa, lakini wewe ukawa unalazimisha tu kiko sawa, kuliko kusema kwamba ukweli, mtu akaona ah, kumbe yani wewe unahisi ukimwambia ukweli anaumia.
Kwa hiyo mwisho wa siku inabaki kuwa kwa upande wetu sisi inabaki kuwa ni uongo uongo, na kwa wenzetu japokuwa tabia yao ni moja, lakini mwenzio kama hakutaki anakuambia sikutaki, ila kuliko kukuchiti, na kikuchiti anakuambia nimekuchiti.
Hivi kuna wanaume wao bana, hebu bana samahani leo nikucheat, anakwambia kabisa.
Anakwambia bwana mimi leo nimecheat. Na wewe kama umecheat unasema bwana mimi na mimi nimecheat. Kwa hiyo tusiachane, tuendelee ila hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hivyo.
Sawa.